Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Haya hapa ni matangazo ya moja kwa moja kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV. Mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold leo Agosti 17. Basi nikualike mwanamichezo mwenzangu, na unazozisikia tayari ni kelele za mashabiki wa timu zote mbili ambao wamejitokeza kuja kushuhudia ni nini kitatokea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia wakisapoti timu zao, hasa mashabiki wa Simba Sport Club ambao wana uchungu mkubwa sana baada ya kupoteza mechi yao mbele ya watani wa jadi katika ngao ya jamii, lakini pia mashabiki wa Geita Gold ambao wana hamu sana kushuhudia timu yao nini watakachokifanya mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi kwa upande mwingine nikuambie tu nitakuletea matangazo haya dakika 45 za mwanzo, lakini pia tutazishuhudia zile dakika 45 za kipindi cha pili. Tutapata kujua ni nani basi ataibuka kidedea katika mtanange huu wa leo katika ligi kuu ya NBC 2022 2023, ikiwa ni mechi ya kwanza kwa Simba Sport Club, lakini pia ni mechi ya kwanza kwa upande wa Geita Gold. Basi ungana nami moja kwa moja, lakini kabla ya yote nikuletea taarifa za makocha wa timu zote mbili kwamba wanaonaje msimu huu mpya wa 2022 2023, lakini pia wamejipangaje dhidi ya mchezo wa leo ambao unasadikika kuwa mchezo mgumu sana kwa upande wa timu zote mbili, huku Zoran Maki ambaye ni kocha mpya wa Simba Sport Club akiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kushiriki ligi kuu ya NBC Premier League 2022 2023, huku kocha wa Geita Gold akiwa ni mzoefu na mashindano haya. Kwa upande wa kulia hapa ninaye Zoran Maki, kocha mkuu wa Simba Sport Club, lakini pia ninaye kocha mkuu wa Geita Gold. Wanayo mawili matatu ya kusema, nami nitakuletea moja kwa moja, huku nikiwa na taarifa mbili tatu za makapteni juu ya mchezo wa leo, lakini pia nitakusomea ile first 11 ya kikosi cha kwanza kinachoanza kwa upande wa Simba Sport Club, lakini pia kwa upande wa Geita Gold. Kwa taarifa mbaya tu ambayo ninayo mpaka hivi sasa ni kwamba George Mpole hayuko kabisa na kikosi cha Geita Gold, lakini wa mashabiki wengi wakiwa wanategemea kwamba watamuona leo, lakini Mpole tumeongea naye akidai kwamba hayuko kambini toka timu imeenda mazoezi, hivyo ana dili lake analifuatilia huko nchi za nje. Mambo ya kitiki basi huenda ikawa akatimkia huko Uturuki. Na hii inakuwa ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa Geita Gold ambao walikuwa wanamtegemea kwa kiasi kikubwa sana akifanya mambo yake ya hapa na pale, lakini pia amesadikika kuwa mchezaji mzuri na baada ya kubeba kiatu kile cha mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC Premier League msimu ulioisha. Sasa hivi leo hatuko naye tena ndani ya Geita Gold. Je, ni nini kitatokea? Angali tayari Simba Sport Club wakiwa wamesajili mashine nyingi sana kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya huu hapa 2022 2023. Basi ungane nami umsikilize kocha mkuu wa Simba Sport Club Zoran Maki ambaye tayari ni mgeni katika ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia ni mgeni na kikosi hiki alichonacho, wachezaji wengi sana wakiwa ni wageni, huku mashabiki wa Simba Sport Club wakiwa tayari wameshaanza kumtupia lawama mbili tatu baada ya kushuhudia mchezo wake wa kwanza dhidi ya Yanga Africa. Kocha alikuwa na haya mawili matatu ya kusema na amewaomba radhi sana mashabiki wa Simba Sport Club. Kocha, leo ni mechi yako ya kwanza katika msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Premier League 2022 2023. Una mangapi ya kusema juu ya mechi hii, lakini pia juu ya mzunguko mzima wa ligi kuu ya NBC Premier League? Huyu hapa Mark anasema ni kweli mchezo huu unasadikika, unaonekana kuwa mchezo mgumu, lakini pia tumefanya mazoezi ya kutosha, huku wachezaji wakiwa wana uchungu sana baada ya kupoteza mechi iliyopita katika ngao ya jamii, lakini pia benchi la ufundi limejitahidi kurekebisha makosa ambayo tuliyaonyesha katika mechi iliyopita. Hivyo hii ikiwa ni mechi yetu ya kwanza katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC Premier League, tumejipanga vizuri na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya timu.
Lakini pia tunafanya vema katika mzunguko wa kwanza na hata mzunguko wa pili, lengo letu likiwa ni ushindi na wala sio kushindwa. Hivyo mashabiki wa Simba Sport Club ni waalike tu waje waisapoti timu yao, kwani tayari tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunaibuka washindi katika mchezo wa leo. Kukosekana kwa wachezaji kadhaa, hiyo haina maana kwamba basi tunakiri kushindwa katika mechi ya leo. Hapana, tumejipanga vizuri, benchi la ufundi limefanya marekebisho makubwa, hivyo vijana tumatuma kafanye kazi kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya kocha Zoran Maki wa Simba Sport Club, lakini pia huyu hapa kocha mkuu wa Geita Gold ambaye alikuwa na mawili matatu ya kusema. Mchezo utaonekana kuwa mchezo mzito sana huku Simba wakiwa wamejipanga, lakini pia sisi Geita Gold tukiwa tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunaukabili mchezo wa leo na tamani sana kuibuka kidedea katika mchezo wa leo. Ni mechi yetu ya kwanza katika mzunguko wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu huu mpya 2022 2023. Hivyo tumejipanga vilivyo, lakini pia tunahakika kwamba nia yetu ni kushinda katika mashindano haya na ushindi huo unaanzia katika mechi ya leo ambapo tuna nia kabisa ya kushinda hapa jijini Dar es Salaam tukirudisha ushindi nyumbani. Lakini kwa upande wa George Mpole ambaye hayupo mpaka hivi sasa, wachezaji wako wengi, tumefanya usajili wa kutosha. Hivyo mashabiki wa Geita Gold wajipange tu kushabikia timu lakini na kutupa sapoti ya hapa na pale. Benchi la ufundi limefanya yale yanayowezekana kuhakikisha kwamba wanaweka kikosi ambacho tutaweza kukabiliana dhidi ya Simba Sport Club. Hivyo niwaalike mashabiki kuja kuzisapoti timu zao, lakini pia niwaalike watu mbalimbali kuja kuisapoti Geita Gold. Hayo pia basi yalikuwa ni mazungumzo ya kocha mkuu wa Geita Gold juu ya mtazamo wake katika mechi ya leo, lakini pia akisema kwamba ligi hii itakuwa ni ligi yenye ushindani mkubwa sana, kwani kila timu inatamani sana kuibuka kidedea katika msimu huu mpya 2022 2023. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo yake na maoni yake juu ya mchezo, lakini pia na msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Premier League 2022 2023. Basi ninaona vikosi vikiwa vinarejea na vinaingia uwanjani, lakini pia marefari wakiwa tayari wameshashikilia kipenga kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nami nikwambie tu uwe nami mwanzo hadi mwisho. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili kuwa kwanza basi kupata update zetu pindi tunaporuka hewani kutoka hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, kwenda kushuhudia dakika 90 za maangamizi. Je, ni nani ataangamia na ni nani atakayepona? Lakini kabla hatujaenda na kuzishuhudia dakika 45 za kwanza, nikusomee tu vile vikosi ambavyo vinaanza kwa upande wa Simba Sport Club, lakini pia na kwa upande wa Geita Gold. Kwa upande wa Simba Sport, ile first 11 line up, goalkeeper atakuwepo Aishi Manula, lakini substitution yake akiwepo ni Ben Kakolanya, namba 2 akiwepo Israel Patrick, namba 3 ni Hussein Zimbwe Junior, namba 4 ni Noko Baka Oktara akiwa anacheza namba 5, Mkude namba 6, namba 7 akicheza Sako, namba 8 ni Kanuti, namba 9 ni Clatous Chota Chama, 10 akiwa anacheza Kiombo, 11 ni Kibu Denis. Kwa upande wa substitution atakuwepo Shomar Kapombe, Onyango atakuwepo Akpan, Okra, Mzamiru, lakini pia na Mzungu Dejani, huku Boko akiwepo kwenye sabu, lakini pia na Okra ambaye tumemwona akiwa na wakati mzuri sana na kipindi na timu ya Simba Sport Club. Kwa upande wa Geita Gold, starting ile first 11 atakuwepo Komenya ambaye atasimama kama goalkeeper, Kameta atakuwepo namba 2, namba 3 atakuwepo Adeum, namba 4 ni Erasto Nyoni, namba 5 ni Leonard, namba 6 Nashone, namba 7 pale atakuwepo Edmundi, 8 Kagoma, namba 9 akiwa anacheza Maka, huku 10 akicheza Lianga, 11 tunamwachia Chikola akafanya kazi yake. Kwa upande wa substitution atakuwepo Sebusebu ndani, lakini Mwaibindi atakuwepo, Kabiliko atakuwepo, lakini pia Masota na Mahadhi ambao wako kwa upande wa benchi la ufundi kwa upande zile substitution ambazo zitafanywa kwa upande wa Geita Gold. Hayo ndiyo matazamio na muonekano wa vikosi vyote viwili katika mchezo wa leo. Basi uwe nami mwanzo hadi mwisho, twende tukashuhudia ni nani ataibuka kidedea na ni nani atazipoteza pointi 3 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.